Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Cha leo kuna hatua ambazo tumekusudia kuzifanya kwa wanafunzi ikiwemo kuwapima, kuchukua sample na kuwapima kama wanatumia madawa, lakini pia kuwapa session, kukutana na wasaikolojia kwa mwanafunzi mmoja mmoja ili kuweza kuwasaidia njia za kuweza kuacha kutumia madawa ya kulevya. Kwa upande wa viashiria vya madawa ya kulevya, kwanza hili lilianza kuthibitishwa na walimu wenyewe. Walitoa ushuhuda kwamba kuna dalili mbalimbali wameziona za wanafunzi kutumia madawa ya kulevya, kwa mfano kama mabadiliko ya tabia kwa wanafunzi, ambapo wanafunzi wamekuwa hawaogopi walimu na wakitumia lugha ambazo sio nzuri kuzitumia kwa mwalimu au mzee.
Kifungu ambacho tumekitunga kwa ajili ya kuwalinda wanafunzi ambao wako katika maskuli na imewekwa adhabu kali. Lakini sasa hili peke yetu sisi kama mamlaka hatuwezi kulifanya, lazima kuwe kuna mashirikiano ya pande mbili baina ya wazazi na watendaji wa serikali. Sisi kama mamlaka huwa tunaangalia sababu ambazo zinampelekea mtoto kuingia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Moja ya sababu ambayo tuligundua ni kundirika, kwamba hawa vijana wetu hawa wanakuwa nao marafiki zao ambao wanawashawishi kujaribu vitu ambavyo sio vya uhalisia, na baadaye wanakuwa ni watumiaji wa
Wazazi wasiache kuwafuatilia nyendo za watoto wetu hatua baada ya hatua, na pia wanafunzi hawa wanakuwa wanabadilika kipindi hichi ambacho tunachosema ni cha shirikizo rika, yaani anakuwa yule kijana keshakuwa na marafiki wengi. Sasa hapa hupata vishawishi kwa kutumia marafiki zake na kuweza kujitumbukiza hivyo. Kwa hivyo wanafunzi tuwatizame vizuri, na sisi walimu tushirikiane kama ushirikiano wetu ulivyo, ili tuwanusuru hawa vijana.
Mzazi anapigana chini juu, juu chini, hakikishe mwanawe anafanya nini, anapata elimu na iko chini ya miguu yake. Lakini kutokana na mazingira haya yaliyotuzonga, haya ndio inakuwa ushabiki wa mtoto kupata njia. Kazungumza ustazi hapo, mtoto mpe simu, hajawahi kuifungua mzazi, mtoto anayefungua simu yote yale kayapata wapi? Tunasema utandawazi huo, yale kayapata wapi?
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.